Yameelezwa na mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa shirika la bandari Zanzibar, Usi Mshimba Mbaruku, katika hafla ya makabidhiano ya gari hilo la aina yake lenye mashine ya uchunguzi huko bandarini Mkoani.
Huu mtambo una uwezo wa kukuonesha zile item hata ziwe 100 tena ziwe zimechanganyika, basi zina uwezo wa kukuonesha item moja moja kwamba hii sukari, huu unga ngano, haya mafuta, hiki kitu gani, hiki kitu gani, mpaka kitu ambacho hakijakuwa expected kuwa ndani ya container, au mtambo unaweza kukuonesha kikafahamika. Shirika la bandari tumejipanga, tayari tumeshanunua x-ray mashine mpya za kukagulia mizigo mchanganyiko, na tuna matarajio kwamba ndani ya mwezi huu wa pili zitawasili.
Akizungumza katika hafla hiyo, afisa wa wilaya kutoka mamlaka ya udhibiti na kupambana na madawa ya kulevya Ahmed Khamis Kombo na afisa forodha bandarini Mkoani Lukman Msito amesema mashine hiyo itaongeza ufanisi katika utendaji wa kazi bandarini hapo na ugunduzi wa madawa ya kulevya yanayoingizwa nchini.
Na sisi tumejipanga licha ya kwamba kifaa hichi kitachunguza zaidi kwenye ile mizigo ambayo inapita kwenye makontena, lakini pia ofisi ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imejipanga kwa ajili ya kuwapatia mafunzo watendaji mbalimbali kwa ile mizigo ambayo haitopita kwenye mashine. Kwa mfano kama mizigo ambayo yatabeba mmoja mmoja, nadhani kwenye wiki ijayo hayo mafunzo yatatolewa kwa maafisa hayo ambao wapo hapa bandarini.
Kwa hiyo gari hili au skana hii itakwenda kuongeza ufanisi katika operation zetu, ikiwa ni pamoja na kulinda jamii, lakini pia kuboresha makusanyo.
Naye meneja msaidizi wa forodha TRA mkoa wa Kikodi Pemba, Suleiman Abdallah Abedi, amesema uwepo wa mashine hiyo ni kuunga mkono azma ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuifungua Pemba kiuchumi.
Tutaitumia ipasavyo inavyostahiki kutumika, lakini pia naahidi kutoa mashirikiano ya kutosha kwa taasisi nyinginezo, lakini pia naahidi kuitunza mashine hii.
Kuletwa kwa mashine hii ni jitihada za maksudi ambazo bila shaka zitaweza kufanikisha sasa kuweza kugundua vitu ambavyo vitakuwa havikubaliki kuingia katika kisiwa cha Pemba, wakati huu ambapo Rais wa Zanzibar ametangaza rasmi kuifungua bandari ya Mkoani ili kuifungua kisiwa cha Pemba kibiashara. Bila shaka hata waletaji wa dawa za kulevya sasa itakuwa rahisi kuweza kuwakamata kuwepo kwa mashine hii. Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.